Siku moja katika vijiwe vyetu mtaani nimekaa na rafiki zangu, mmoja akasema kwamba kwenye jamii hususan wale wanandoa wanaongoza kwa kusengenya. Nilitamani kumuuliza takwimu hizi umezitoa wapi, lakini kabla sijamuuliza aliweza kushusha nondo zake kibao kuweza kutetea. Sasa sikiliza nikwambie msikilizaji wa Nuru FM na wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube ya Nuru FM Tanga. Leo katika Sauti ya Ramadhani tunazungumzia kusengenya na mambo mabaya ambayo unapaswa kuweza kuyaepuka ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa nini uharibu funga yako kwa kusengenya? Ni jambo ambalo linawezekana ukaliacha kabisa na ukalisahau na likabaki kuwa historia, lakini pia ukapingana na hawa wahenga wanaosema kwamba wanandoa wanaongoza kusengenya. Wengine husema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema siku hizi wanaume nanyi pia mnaongoza kwa kusengenya. Sasa ili kuepukana na yote haya, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuungane naye Sheikh Muhammad Jahazimi aweze kutujuvya vizuri kabisa. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima kabisa?
Alhamdulillah.
Wakati nafungua kipindi nimekumbuka hutuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Aliwahi kusema kwamba wanaume wanaongoza kwa kusengenya kuliko hata wanawake. Sawa eh? Sasa hebu tuanzie hapa. Uislamu unatafsiri vipi kusengenya?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni kushukuru ndugu yangu Amri kwa kunikaribisha kwa mara nyingine tena. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa wale ambao wataepushwa na madhambi na dhambi hii ya kusengenya.
Amin. Amin, amin.
Katika Uislamu ndugu Amri, kusengenya ni miongoni mwa madhambi makubwa yaliyotajwa katika Qur'ani yenyewe na vile vile kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuhu ila akhir al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waumini, tulikozungumza aya nyingi Allah anawaelekeza nani?
Amin.
Waumini. Maana yake je, wasio waumini? Maana yake wana imani, sio kama hawana imani, wanayafanya na huku wana imani, kuonyesha kwamba madhambi tunatenda wote, lakini bora yule ambaye mwenyewe kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anatukataza kwamba tusisengenyane sisi kwa sisi. Je, yuko tayari mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake mfu? Tuko tayari? Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anaelezea nini maana ya kusengenya, Mtume akasema dhikru akhaka bima yakrahu, ni kutaja au kumtaja ndugu yako mambo ambayo yeye akiyasikia anakereka, hayapendi.
Kama anayapenda si vibaya.
Kama anayapenda unamsifia? Kama unamsifia nani dunia asiyependa kusifiwa, Amri? Lakini mimi nakutaja kwa mambo ambayo lau kama utakuja kuyasikia hutokuwa radhi nayo. Na hii dhambi kwa kweli ni dhambi ambayo imeenea na Uislamu umekemea. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba yeye alipopelekwa Isra wal Mi'raj, Isra, safari ya mbinguni, Mtume akasema baada ya mimi kupelekewa nikaona watu hao wana adhfar min nuhas, wana kucha kama yani anasema kucha za chuma.
Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanajikwangua nyuso zao, vifua vyao. Mtume alipoona akamwambia Jibril, hawa ni nani? Akamwambia hawa ni wale ambao alladhina yakuluna luhuma nnasi, ni wale ambao wanaokula nyama za watu, wayaqauna fi a'radhihim, na wale ambao wanaziharibu heshima za watu. Kwa hiyo kusengenya katika Uislamu ni dhambi kubwa, na ni dhambi ambazo zinaporomosha matendo ya mu'min, na ni dhambi ambayo huwezi kuhisi. Ajabu, unaweza ukaambiwa ukasema, kwani mimi sinamwambia?
Kawaida tu.
Unaonaje kwa nini usimfuate ukamwambia? Anamwambia ukweli, unaweza kumfuata? Je, mwenyewe akija unaweza kumwambia? Kwa hiyo kama unaona huwezi kumwambia mbele yake na mwenyewe akiasikia atakereka, yaache, ni kusengenya huko. Na mwanzo ulisema kwamba Mheshimiwa Rais akasema wanaume wanaongoza, lakini ninavyohisi alisema siku hizi wanaume nao, kuonyesha kwamba dhambi hii kwa kina mama ndio mtihani. Yaani tuambiane ule ukweli. Hasa kipindi hichi
Na kwa nini ni hatari zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani?
katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa kuwa ibada ya kufunga sio kuwa mtu maana anajizuia imsak, kujizuia min at-ta'ami wa sharab, anajizuia kutokana na kunywa na kula, bali anatakiwa ajizuie na jamii al-muftirati wa min al-maasi wa min jamii al-maasi wa min al-maasi al-ghiba. Ni mtu kujizuia na kula na kunywa na madhambi, na katika madhambi kusengenya. Yani jambo kubwa sana. Na ndio maana katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ghiba, kusengenya, tufattiru as-saim, kuna haribu funga yaliyefunga. Kipindi kama hichi tuulizane, baina adhuhuri mpaka alasiri tunakuwepo wapi? Baina alasiri mpaka magharibi kipindi hichi tunakuwepo wapi? Kuna watu amri shughuli zao zinaishia baada ya swala dhuhuri, maanake alasiri hawana. Kwa nini watu hawa wasikae kwa madaris mbalimbali? Misikiti imejaa, kila msikiti una darasa, una tafsiri, au na hadithi, au na nini. Kwa nini usikae kule? Lakini shetani hataki ukae. Ndipo pale unakaa katika vijiwe kama walivyozungumza mwanzo, mwisho wa siku mnakaa katika heshima za watu, kuziharibu heshima za watu, kuwasengenya watu. Wakati mwingine mtu yatosha kwenda kumfuata, kumpa nasaha. Kwa hiyo Ramadhani ni kujizuia na maasi, na katika maasi kusengenya, muumini anatakiwa awe mbali, asije akawa anafunga hali ya kuwa anatarajia malipo, yarju minallahi thawaban, lakini hana thawabu hata moja. Na mwisho kabisa, kabla ya kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala kukemea haya mambo ambayo tunaona sisi ni kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi mnaona kama ni mambo mepesi madogo, lakini mbele ya Allah ni makubwa. Wanaambiwa waumini. Kwa mimi na wewe na mwingine msikilizaji anaweza kaona kusengenya ni kitu cha kawaida, lakini msiba na ni maradhi na ni jambo ambalo yaani watu wengi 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 wamenusurika, yani hawajanusurika nalo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa wale ambao wanajikinga na hii dhambi.
Amin. Sawa sawa sawa.
Tunafunga.
Na ni mfano gani wa mambo mabaya ambayo muumini anapaswa kuweza kujiepusha nayo kwa wakati huu?
Tukianza amri na kilichozoeleka, kula na kunywa, ambacho ndicho ambacho tunajitahidi, tukisukutua tunajikamua, tunajifuta kisiingie kwenye koo, lakini tunasahau kile ambacho kinachopita katika midomo yetu, macho yetu, masikio yetu. Jambo la kwanza mtu kujikinga nalo katika mambo katika Ramadhani ni hichi ambacho tunakizungumza sasa hivi, alghiba, kusengenya. Na ukiona mtu anazungumza anamsengenya mtu, inuka au ambie jamani, badilisheni maudhui, msimsengenye. Au ukiona hawaelewi, ondoka. Ondoka viko hivyo. Jingine pia uongo. Na uongo amri kipindi hichi nao pia una nafasi yake. Leo ni wafanyabiashara wangapi amri wamefunga na mtu anasema uongo bila kujua. Bwana, hii ni ghali sana, mimi nimenunua Nimenunua mfuko 40,000 sipati kitu, nauza kihasara tu. Au nimenunua box la tende shilingi elfu mathalan 40,000, mimi nauza 42,000 nipate shilingi 2,000 tu. Kumbe subhanallah, mtu amenunua shilingi 30,000. Kwani silikuwa inatosha tu kumwambia hii ndio bei? Inatosha, ndio bei yangu mimi, hapo sipunguzi. Ndio hapo hapo kakomaa hapo, kuliko kusema uongo. Mimi wallahi na viapo juu, wallahi nimenunua shilingi 40,000 nauza 42,000 pata shilingi 2,000. Na mtu huyu anapokea riziki kwa njia ya uongo, kisha anawapelekea watoto wake riziki ya hale majumbani. Ambapo kusema uongo amri kipindi hichi na kukaribia misimu ya sikukuu ndio kabisa ni dhambi ambayo imeenea. Alkadhibu haramun walau kana mizaha, uongo ni haramu kufanya hata kama ni mzaha. Pia vile vile katika mambo ambayo ni mengi sana, ghishi, kufanya ghishi, udanganyifu. Kipindi kama hichi amri udanganyifu ni mwingi sana. Ukija kwenye futari hizo udanganyifu wafanyabiashara umeenea, madukani umeenea. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man ghashana falaisa minna, yule ambaye atakayefanya ghish, udanganyifu, si katika sisi. Kwa hiyo kikubwa ni mtu kujiepusha na maasi yote. Tukianza kuyataja moja moja ni mengi sana amri na muda hautoshi.
Sasa
Kikubwa ni mtu kujiepusha na maasi yote, likiwemo ile ambalo tunalizungumzia kwa muda huu.
Uislamu unasemaje kwa yule ambaye amefunga lakini bado anafanya maovu kama hayo ambayo unayasema? Kipi anachopata?
Subhanallah, amri katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, waumini ndio waliofaulu. Kwenye aya nyingine Allah anasema qad aflaha almu'minuna, wamefaulu waumini. Huko wametajwa wacha Mungu, kule waumini. Na wote hawa sifa yao kubwa wanajiepusha na madhambi, na ikitokea wamekaa katika dhambi, principle ya waumini wao, idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, wanapokaa katika chafu, ovu, baya, sio mengi, au kadhulumu nafsi zao kwa kutenda mabaya, dhakaru Allah, wanamtaja Mola wao, fastaghfaru lidhunubihim, kisha wakamtaka Mola wao msamaha. Hawa ndio waumini, na waumini wanajiweka mbali na madhambi. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja min an yada ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hajaacha maneno ya uongo ya kipuuzi, mambo yasiokuwa na maana, kisha akawa anadumu nao na anafanyia kazi, kama anasema uongo anasema uongo, kama ni mwenye kusengenya anasengenya, mwenye kufanya kila aina maasi anafanya. Mtume anasema falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja min an yadaa ta'amahu wa sharabahu, mtu kuacha chakula chake na kinywaji chake kwa kuwa yeye amefunga, kuliko kujizuia. Maana yake mtu huyu hana. Kwa hiyo maasi haya amri kipindi hichi Ramadhani yanaathiri funga, yanaharibu funga, na hii ni nguzo katika nguzo za dini za Uislamu. Kwa hiyo ifike mahali mtu akiambiwa haya ni maasi, haya ni madhambi, ayaache. Tusiwe miongoni mwa wale ambao nipe dalili. Mtu namwambia dhambi anakwambia nipe dalili.
Sawa. Ni vipi sasa huyu muumini anaweza akaepuka mambo haya ya kusengenya, maneno maovu na vitu vingine? Tumalizie hapo.
Amri, ili mtu aweze kuepuka au kujiepusha na madhambi inahitaji swala zima la muraqaba, muraqabatullah. Yani mtu kuchunga, kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu anamfanyia muraqaba, anamwangalia. Tuliokuzungumza nyuma, unapofanya kazi afu bosi wako anakutazama ima mubashara au kwa njia ya kamera, utafanya vitu kwa itkani, kwa kufuata utaratibu na sheria na kila kitu. Lakini ikiwa hayupo, sasa mweke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye macho yako kwamba anakuona, haya unayoyafanya nayaona, haya unayoyafanya anayasikia. Kwa hiyo ili kujiepusha na haya madhambi ni mtu Kuona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona na anatamani asimuone katika maasi. Pili, ili mtu kujikinga na haya ni kujiepusha na kila ambacho kinapelekea kwenye kufanya maasi, kusengenya, vikiwemo vibaraza, maskani zilizokuwa za maana hazina maana. Magharibi umeswali, umeshafutari, nenda zako msikitini, kasikize kalima fupi, subiri tarawehe, rudi nyumbani. Baada ya dhuhuri kama kuna darsa msikitini huna pirika, kaa msikitini. Baada ya alasiri hudhuria darsa mbalimbali, tafsiri za Qur'ani. Hapa utajiepusha na kusengenya, kusema uongo. Lakini lau kama hatushikamani na haya, tujiandae siku nzima, hatujakula hatujakunywa, muadhini unaadhini, tumeshafungua toka asubuhi, sasa hivi tunaongeza tu kwa sababu matumbo tunakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atupe uwezo wa kujikinga nayo, kwa sababu sisi ni wadhaifu.
Amin. Ni kushukuru sana Sheikh Muhammad, shukran sana kwa mazungumzo yako ambayo na elimu ambayo umetupatia kwa siku hii ya leo kuhusiana na kuepuka kusengenya pamoja na maneno maovu au maneno mabaya. Asante sana.
Shukrani sana.
Na mpaka kufikia hapo tumefika tamati ya Sauti ya Ramadhan kwa siku hii ya leo. Nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia hapa 94.5 Nuur FM Tanga, Tanzania. Mimi jina langu ni Amri Ramadhani, nilikuwa naye Sheikh Muhammad Jahazmi. Tutaendelea kuwa sote mpaka pale tamati ya vipindi hivi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan insha Allah. Baki nasi, endelea kusikiliza 94.5 Nuur FM kutoka Tanga, barabara ya 12.